Rose, Amfley, Tibe, Muta, mje hapa mbele. Njoo na nani, kama kuna wake zenu waje. Ndugu zangu, nyie wote mliokaa hapa, wakati haya maono yanaanzishwa mkuwepo. Mwambie jirani yako ukuwepo. Hao watoto hao unaoona hawa walikuwepo. Hawa watoto hao unaoona hawa ndio walikuwa wanamtia mama yao, mama leo umefunga uli, mama uli, mama uli. Kumbe alikuwa anakuombea wewe ili leo uwepo hapa. Hawa unaoona hawa mimi kwangu na kwako wawe lulu kwetu. Hata usipopiga makofi ni wivu tu. Hawa wawe lulu kwetu. Kama tulikuwa tunanyenyekea askofu akiwepo, tulikuwa tunamheshimu, tuheshimu watoto waliotoka kwenye kitumbo na kitovu chake. Ndugu zetu wengine ni wadogo zangu, wengine ni kaka zangu, hatutawadharau sisi. Hawa watu hawawadharau ninyi, muelewe hilo. Na mimi nafurahi Tibe, nimesikia umeingia chuo cha Biblia. Pigie Yesu makofi makubwa. Rapo Santa Kabayanta. Nimefurahi sana. Usiishie Tibe, Muta nenda. Usiishie Muta, Amfley nenda. Usiishie Amfley, Lozi Doctor nenda. Hivi mimi nikuulize wewe, wewe una uchungu na kazi hii kuliko hao watoto? Mgeukie jirani yako mwambie wewe una uchungu na hii kazi kuliko hawa. Mwambie ovyo. Pigie Yesu makofi makubwa. Hawa wametoka kwenye kizazi cha mama ambaye amekuzaa wewe kiroho, amenizaa mimi kiroho. Lazima tuwarespect, tuwape heshima yao, tuwabebe ndugu zangu. Kama askofu alikuwa anakupigia simu unatetemeka hivi, leo hayupo, ndo udharau kizazi chake. Fanya hivi. Kule Dodoma kuna hospitali moja inaitwa Milembe Membe Mbembe. Tutakupeleka huko. Ndugu zangu, hawa ndo ambao walimsapoti huyu mama kipindi. Siku moja Tibe niko hapa nimekaa mimi toka mama amelala, leo ndo mara yangu ya kwanza kuongea hapa. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndo mara yangu ya kwanza kuongea hapa. Nilimsikia Tibe anasema kanisa lilianzia magorofani Ilala. Hivi wewe una uchungu kuliko hawa? Sasa tuwaheshimu hawa. Tusipowaheshimu hawa tutaharibu hapa. Hata tuwe na upako vipi tutapata laana. Hata kama tunaombea mapepo yanatoka ni laana. Afuna kibaya zaidi na kizuri sana. Mama kalala pale. Ukitokea anasema jamani Foibe, ulivyokuwa unanibebea pochi, mbona unamdharau Lozi? Na Mungu amekuona umekuwa mzee kiongozi, mpigie makofi Foibe. Pigie makofi, mpigie makofi. Sema fire. Mungu anamwangalia Janet. Janet, ulipokuwa unaniambia ningevaa hivi ya kung'ang'aa, mbona unadharau watoto wangu? Akiangalia kule Geza Ulole, we Diki wewe ulikuja choka mbaya na mfuko wa lambo na suruali moja, leo umejua kunyoa na kuvaa suti, unadharau watoto wangu Diki. Laana, Laana ndugu zangu, mimi nanawa, Mungu anisamee kama Pilato, sitaki kuzalau hao watoto, nanawa, nanawa. Mwenye sikio na asikie. Huo ndo ukweli. Hawa ndo alama ya mama. Hawa ndo kina Paulo wa leo. Hivi mimi nikuulize swali, Bwana angalia makosa, mimi ningesimama hapa? Mwambie jirani yako, wewe unapenda kuhesabu makosa ya watu wewe. Kila mtu anatengenezwa kila ndio maana kule Kenya wanasema namshukuru Mungu nimeokoka leo. Nimeokoka leo. Maana asubuhi ikiamka yeye ndo ameokoka hiyo siku. Pole unaosema nimeokoka miaka 20, pole unaosema nimeokoka miaka 30 iliyopita, pole. Kwa sababu ukikomaa sana, nazi ikikomaa huwa haikai kwenye mti, inaanguka. Angalia usikomae uanguke, na ukianguka hapa utaleta ajali. Mwambie jirani yako nakataa kuleta ajali. Lozi, Mungu akubariki. Pigeni magoti kwanza tuwaombee. Ndugu zangu, kama kweli tunampenda askofu wetu, kama kweli hawa watoto ni alama aliyoiacha kabisa kabisa, ni alama aliyoiacha. Kwetu tumepata wachungaji viongozi, lakini lazima tujali. Na mimi nimeshukuru sana tangazo mliotangaza ya kwamba hata kwenye mambo ya utawala wa fedha hawa watoto wameingia. Pigia Yesu makofi makubwa. Na mimi nawaambia hivi, mje na Geza Ulole kule. Ni kanisa lenu. Lozi, ni kanisa lenu lile. Niangalia Mflei. Ni kanisa lenu, alijenga mama yenu lile. Lile kanisa alijenga mama yenu. Kuna siku mimi nitaenda Dodoma. Sisi wote wakuja tu hapa. Sio kanisa langu lile. Alijenga mama yao. Ameniweka tu pale. Kuna siku naweza nikaondoka. Ni kanisa lao wao. Ni kanisa lenu. Nyosha mikono yako hapa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya Lozi Lwakatare. Asante kwa sababu ya Humphrey Lwakatare. Asante kwa sababu ya Tibe Lwakatare. Asante kwa sababu ya Muta Lwakatare. Asante kwa ajili ya wake zao Baba, asante kwa ajili ya watoto wao Baba. Kama kanisa mchana wa leo tunaomba neema ya watoto hawa ikaendelee kuwa juu yao. Achilia mafuta ya kutumika, achilia mafuta ya kuhubiri, achilia vipawa, achilia kalama katika jina la Yesu. Bwana, wakaesukume kazi ambayo mama yao alianzisha miaka mingi, na wao wametoka kwenye kitovu cha mama yao. Sisi ni wasaidizi tu, lakini Bwana, hawa ndio walitembea na mama yao, walifunga na mama yao, walilia na mama yao, walikesha na mama yao miaka mingi iliyopita. Sisi tukiwa hatupo, sisi tukiwa hatupo, wao walikuwepo, wao waliishi, wao wakakaa na mama yao, walijadili na mama yao, waliongea na mama yao, walipanga na mama yao, katika jina la Yesu. Baba, nimesimama kwa niaba ya wachungaji wenzangu, viongozi, Bwana, mbingu za mbingu za mbingu zikawatetee watoto hawa, zikawapigania watoto hawa, zikawashindia watoto hawa. Simama nao Bwana, washike mkono, wasipungukiwe kwa neno wala kwa tendo. Simama Bwana, mpanda na mpanda farasi wakaanguke mbele yao, kila silaha itakayoinuka kinyume na wao ikaanguke katika jina la Yesu Kristo. Wape maisha marefu, wakafurahie utumishi ambao mama yao aliuanzisha, Wakafurahie ile neema ambayo mama yao alianzisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana yakabotabaraba, fufua kazi, fufua kazi, fufua vipawa, fufua kalama, fufua huduma ndani yao katika jina la Yesu. Achilia neema ya repesakababa ripotekeseke ripotakababa ripekebebe ripotakarabo riyekabato riposekaka yabarabotakaka ripotekesakabo. Rabi, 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 Mwalimu Yesu, ukawe mwalimu kwa Lozi, ukawe mwalimu kwa Amflei, ukawe mwalimu kwa Tibe, ukawe mwalimu kwa Muta. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Msiinuke. Mchungaji kiongozi, muinue yule. Vile unavyomuinua huduma ya kuhubiri ikainuke. Mchungaji Seba, muinue Amfrey, unavyomuinua vipawa na kalama vikatumike. Mchungaji Simtovu, muinue Tibe, unavyomuinua kalama na miujiza ikatoke kwake. Mchungaji wetu Mwakitalu, muinue Muta, vipawa na kalama vikatumike. Pigie Yesu makofi makubwa. Kaa kwenye kiti chako cha baraka.